Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kubatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari, akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria. Endelea.
Kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wako wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambia nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye na yeye.
Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji nini, ungemjua. Kama ungemjua. Naomba mtu atulie nisikilize. Nataka utoke na kitu hapa. Nataka utoke na kitu hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Wangapi wanapenda atoke na kitu? Wangapi wanapenda atoke na kitu? Nataka utoke na kitu. Roho Mtakatifu akupe kitu cha kutoka nacho. Twende.
Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambia nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya,
Haya maji nitakayompa yatakuwa wapi jamani? Kumbe hamsikii. Soma mstari wa urudia, nina maana yangu. Mstari huo uliotoka.
walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yule.
Mstari wa 13 hadi wa 14.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele,
Hataona kiu?
bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Yatakuwa nje yake. Haya maji ambayo mimi Yesu nitampa huyu mtu yatakuwa wapi? Yatakuwa wapi jamani? Alafu yatakuwa yanafanya nini?
Yakibubujika uzima wa milele.
Yakibubujikia, sio yakibubujika, yakibubujikia. Yakibubujikia uzima wa nini? Haya maji yatakuwa ndani, alafu yatakuwa yanabubujikia nini? Haya maji yatakuwa ndani yake yabubujikia nini? Usisahau hayo. Twende.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba yuko Yerusalemu ni mahali patupasiapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini. Akaacha kitu gani jamani? Huyu mama akaacha kitu gani? Alafu akawa anakwenda wapi jamani? Akawa anaenda wapi jamani? Akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula kisipacho msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka. Tosha. Sikiliza kwa makini. Simama kidogo tuone. Alafu shake shake mwili wako. Jinyoshe tu kwa sababu wewe hauko jela. Unaweza kugeuzia kushoto na kulia kwa sababu hapa sio mahabusu. Asante. Unaweza kukaa. Ya, namna hiyo. Niwaambie kitu. Yeah. Ukiona kujinyosha muda fulani ukasimama tu kujinyosha, unajinyosha unakaa.
Inaruhusiwa. Sawa? Sawa. Umenielewa vizuri? Hii inaruhusiwa hata kama nahubiri na nini, unataka kuna sehemu kupanyosha vizuri, unajinyosha afu unakaa, inaruhusiwa. Hapa sio mabusu. Haleluya! Haleluya! Robo sheke the lights. Kuna kitu nafurahia kukisema. Nasikia raha ninapokisema. Si kingine, kinaitwa maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai. Wewe unasikiaga tu maji, maji, maji. Yako maji ya aina tofauti tofauti. Mengine ni maji ya New Group, mengine yanaitwa Rungwe, mengine Kilimanjaro, mengine ya kisimani, mengine ya bombani, mengine yako ziwani, mengine yako kwenye mto Mbaka, mengine ni ya mto Naili, mengine yako mto Frati. Yako maji ya aina nyingi, mengine ya kwenye madimbwi, mengine wanachimba wa China, mengine tumechimba hapo nje. Lakini nataka nitofautishe haya maji, nataka niyazungumze haya maji ni tofauti na hayo yaliyoko hapo nje, ni tofauti na yale kwenye ndoo uliyoweka nyumbani, ni tofauti na yale yako kwenye furiza. Yenyewe ni maji yaliyo hai. Rama second life. Haya maji yamenipa nguvu mimi, haya maji yamenifanya nijidai. Ni maji ya Yesu yamenifanya nitembee kifua mbele ya wachawi. Maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Hayatengenezwi na Wachina wala Wazungu. Haya ni maji yaliyo hai. Haya maji hawasomei kuyapata. Ni maji yaliyo hai, ni maji yaliyo hai, ni maji yaliyo hai. Haya maji wanapata matajiri na maskini. Maji yaliyo hai hawachimbii sululu, hawachimbii chochote. Ni maji kwa ajili ya maskini na matajiri. Maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Pesa. Naomba mtu anisikilize kwa makini, alafu nataka utoke na kitu. Oh, utatoka mwenye kifua kipana hapo nje. Nataka utoke mwenye kifua kipana hapo nje. Ara mashekeri ya mambo. Niseme nisiseme? Unajua hayo maji ya Kichina wanapata baadhi ya watu. Wanapata wenye hela zao. Rima kata washambo. Nasema maji ambayo hata maskini anayapata bila pesa. Nataka niseme habari ya maji, hata yule asiye na hela anayapata bila pesa. Maji ya Tunduma ya kuchimba wanapata wenye hela na matajiri, lakini Yesu anayo maji yaliyo hai kwa ajili yako. Yako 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 maji yaliyo hai kwa ajili yako. Sema haleluya. Wakamase. Mic yangu haiko sawa. Tafadhali. Barikiwe sana mwanangu. Otamasheke. I believe semeka. Ningependa mtu mmoja nisikilize alafu anitazame sasa. Hayachimbwi na sululu, hayachimbwi na gari la Kichina. Ungeyakosa, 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 ungeyakosa. Tofauti na maji hayo, lakini haya ni yana thamani, haya ni ya thamani, haya ni ya thamani, haya ni ya thamani. Hayachimbwi na magari ya Kichina, lakini yana thamani kuliko maji ya Kichina. Yera masheke. Jesus. Niendelee. Unayapenda? Unayapenda? Biblia Takatifu inasema wakati Yesu akiwa hapa duniani katika mwili huu wa nyama, mwili wa kibinadamu, siku moja akawaza kufika Samaria. Akati anajua kabisa hawa Wayahudi aliowaokoa hawaongeagi na Wasamaria. Mwanaume alifanya kazi kubwa sana.
Lazima waokoe na wale ambao hawaongei na hao. Unafanyaje wewe ungekuwa mchungaji? Oh, Ramasheke. Yesu ni wa ajabu. Amewaokoa Wayahudi, anatakiwa akawaokoe na Wasamaria, anatakiwa akawaokoe na Wanyakyusa, anatakiwa akawaokoe na Wasafwa, anatakiwa akawaokoe na Wamasai. Halafu hawa watu hawaongeaji, lakini na mlazima waokoe, halafu waweke pamoja wawe familia moja. Huyu mwanao mimi wa ajabu, huyu Yesu ni wa ajabu. Ndio maana Isaya alimtabiri akukosea akapatia, akasema naitwa mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Hatatokea mshauri kama huyu. Sema kushauri hata wewe, sema kushauri hata wewe. Wakati fulani ulikuwa unataka upotee, akakushauri rudi mahali pako sahihi ni hapa, si umerudi? Rikambasheke ora masanda rabaka. Sema kushauri hata wewe. Muda fulani ulikutana na changamoto nyingi ukatamani uache kusali, lakini akakwambia tulia, si umemsikiliza? Shauri wa ajabu, shauri wa ajabu, shauri wa ajabu. Jesus. Akijua Wasamaria na Wayahudi hawaongeaji. Unajua Roho Mtakatifu ananiambia kitu hapa, huyu ameguswa na hiki, huyu amebarikiwa na hiki, huyu ameguswa na wengi mmeguswa, lakini miguso inabishana, miguso inatofautiana, miguso inabishana, miguso inabishana. Haikatabosambo. Yesu Kristo akawaambia Wayahudi, twende Samaria. Wanakokwenda huko watu hawasalimiani na Wayahudi. Yesu akisema twende. Pakufikia Yesu akaangalia. Tukifikia ghafla kwenye nyumba ya Wasamaria utakuwa ugomvi. Palikuwa kisima cha Yakobo, kisima cha Yakobo mtoto wa Bwana Yesu. Yesu akasema penye kisima cha mwanangu pale, kila basamu, penye kisima cha mwanangu pale, penye kisima cha mwanangu pale, penye kisima cha mwanangu pale ndio naweka kijiwe leo. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Basi wakawa wamefika pale na wanafunzi ambao ni Wayahudi. Katika darubini yake ya Bwana Yesu ya kiroho akaangalia, akaona kuna mmoja, mama mmoja mwenye dhambi atakuwa wa kwanza kuja kuteka maji hapa, lakini hapa kutakuwa mzozo kati ya hawa Wasamaria na Wayahudi. Akawaambia, nyie kina bro, kina kaka wote, kina Petro, nendeni mkatafute chakula, asibaki mtu hapa. Wote wote, maana wote hawaelewanaji. Sasa nendeni wote, tabaki mimi ninayepatanisha watu. Kuna mtu anajisikia raha kusikia nimesema. Unaweza kusema kwa nini Yesu alibaki peke yake? Kulikuwa sababu. Anataka ayamalize kwanza kwa huyu. Au amekaa nao muda mrefu na neno wamekula, lakini huyu ambaye hajala neno kabisa amuingizie neno ili atakapowakutanisha Yesu awe ameshasawazisha. Nendeni mjini mkaleta chakula hapo mtanikuta. Wote, hakuna kuuliza unabaki na nani na nini, hakuna kuuliza maswali. Kwani anapoendaga peke yake mlimani? Wakaondoka wote, hao kina Petro wote, kina Marko huko. Basi mama mmoja akawa anakuja sasa. Huyo mama kahaba, huyo mama malaya, huyo mama changudoa, huyo mama boneti, Yesu amemuona kwa mbali, amemuona kwa mbali, amemuona kwa mbali, amemuona kwa mbali. Niseme nisiseme? Yesu hakumkwepa. Hakumkwepa kwamba aje mtakatifu, hapana. Yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi. Ana amri.
Na mamlaka, hashindwi na dhambi, hashindwi kumfutia mtu dhambi. Akamuona mtu anakuja na madhambi kibao, Yesu akamsubiria. Huyu mama, Biblia inasema alibeba mtungi, alibeba mtungi. Huyu kahaba alibeba mtungi wa kutekea maji, akamwacha mshikaji wake nyumbani, mpenzi wake, asijue anaenda kukutana na Yesu, asijue kuna bonge la bahati siku hiyo, asijue kuna bonge la mwanaume wa ajabu, mshauri wa ajabu, Yesu Kristo. Amejitwisha mtungi wake, amejitwisha mtungi wake, akafika pale kisimani, akamkuta mwanaume mmoja, si mwingine ni Bwana Yesu, mwanaume mwenye kupendeza, mtanashati mzuri. Lakini kwa sababu Wayahudi na Samaria walikuwa hawawezi kuongea na Yesu alikuwa na sura ya Kiyahudi, huyu mama akampita Bwana Yesu, asijue huyu ni nani, hakujua ndugu yangu. Hata sisi kuna wakati tulimpishana naye Bwana Yesu, tulikuwa tunampita kwa sababu hatukumfahamu, hakujifunua kwetu, ndio maana tulikuwa tunampita tu, hakujifunua mpaka Yesu ajifunue kwako, ajitambulishe yeye ni nani kwako. Sema kita basangwendela hura basekere bongo. Yule mama akapitiliza, akaanza kuteka maji, anaweka kwenye mtungi. Bwana Yesu anamwangalia. Yesu ajuaye sikitiko, mwenye huruma, mwenye upendo. Ilibidi aanze Yesu kumsemesha mama. Unajua mkaka kumwanza mwanamke kumsemesha, mara nyingi wakaka tunapenda tuamkiwe shikamoo kwanza. Pale hamna cha shikamoo, hamna cha ukata, hamna cha ugonini, hamna cha morning wala afternoon. Kama mama kamepitiliza tu anachota maji. Wanaume tunaona kama fedheha. Kadada kamepita mbele yako akaja kusalimia, unaanza kujiangalia mara mbili mbili, au nanuka au vipi? Bwana tunapenda heshima, kusalimiwa. Lakini Bwana Yesu hakusalimiwa, akapita hivi. Kwa kuwa Bwana mkubwa anajiamini, wala hakuwa na shaka, alilijua tatizo la yule mtu. Wala Yesu hakuwa na mashaka kwamba amenipita, amenidharau, wala Yesu hakusema hivyo. Yawakata bombo pikambasheke. Unapotaka kuokoa roho ya mtu lazima ujishushe ili umpate, lazima ujishushe ili umpate, lazima uonyeshe upendo kwake wa dhati ili asogee karibu na wewe. Lakini ukimchukia haji, usipomwonyeshea upendo haji, ukimtema mate haji, ukimnyongea mdomo haji, ukimpuuza haji. Yesu hakufanya hivyo, isipokuwa Yesu alijishusha. Eti Yesu anajishusha kwa mdada, anajishusha kwa mama. Yesu alijishusha kwa huyu mama, alijishusha kwa huyu mdada, alijishusha Bwana Yesu. Sema amen. Hatunaga wahubiri wa namna hiyo, ni adimu. Walitaka kuonyesha tu maarufu kwanza. Bwana Yesu alijishusha, akaanzisha mazungumzo ya kawaida kabla hajatambulisha huduma yake, kabla hajatambulisha, hajasema nabii wala nini, alianza maneno. Uko hapo? Kama unabarikiwa, mchapie Yesu makofi. Kweli mtu anakupita tu hivi, umwai, si una fyumu tena, amekukuta. Bora ungemkuta, amekukuta, alafu anapitiliza kimya kimya, anachota maji. Na hapo mama yule angeondoka kimya, angeondoka kimya. Yesu alianza kusema, akasema, wewe mwanamke wa Kisamaria, ninaomba unipe maji ninywe. Yesu hakuwa na shida na yale maji. Kuna kitu alitaka muhimu. Si angewaambia kina Petro nichotee? Angewaambia kina Petro, ingiza chombo huko nichotee. Yule mama akamwangalia akasema, Imekuwaje wewe Myahudi unaongea na mimi Msamaria kwamba wewe hujui baba zetu walikosana na sisi na Wayahudi hatusalimiani wala hatuchangamani? Kwa nini unaniomba maji? Unataka nisisomeke kwa Wasamaria? Yesu akasema, kama ungeijua karama ya Mungu, kama ungeijua karama ya Mungu na anayekuambia nipe maji ni nani, ungelimjua. Uramasamba, ungelimjua, ungelimjua, ungemtofautisha na wachungaji wako, ungelimjua, ungemtofautisha na Wayahudi mliokosana, ungelimjua, ungemtofautisha na Wasamaria, ungemjua, ungemtofautisha na wachungaji waliotangulia. Kama ungemjua anayekwambia nipe maji, usingeanza kumuuliza maswali mengi. Wewe ungempa utoto maji kwa kisimani aburudishe mwili huu, lakini yeye angekupa maji yaliyo hai. Huyu unayeongea naye ana maji yaliyo hai. Huyu unayezungumza naye ana maji yaliyo hai. Yule mama wazaa, sijawahi kusikia kitu kama hiki. Anasema hiki kwangu ni kitu kigeni kabisa. Hiki ni kitu kigeni cha maji yaliyo hai. Alafu mtu mwenyewe huna hata chombo cha kutekea. Alafu haitoshi, kisima chetu ni kirefu, kwamba labda kabla sijafika hapa uliiba maji. Kisima kirefu, mimi nadumbukiza kindoo ndo nayavuta. Sasa wewe cha kutekea huna. Ningesema labda umechukua humu ndani, lakini hata kama kuna sehemu umetoka nayo, sioni birika mkononi wala ndoo ya maji hujashika. Haya maji ulionayo yanakaa sehemu gani? Oh, ramakata mambo. Haya maji yaliyo hai umeyaweka penye nini? Yesu akasema, kamwite kwanza mume wako. Kamwite kwanza mume wako. Yule mama anasema sasa, hebu basi nisije nikakata haya maji halafu yakanikuta yakonikuta, tafadhali naomba unipe hayo maji, nipe hayo maji. Wakati wajomba huko hawajui na Wayahudi wa Samaria wenzangu hawajui, we nipe tu, itafahamika. Najua walikosana, mimi nipe hayo maji kwanza, nipe maji hayo kwanza, nipe maji hayo. Shangazi kama atasema nini sielewi, mimi nataka maji yaliyo hai. Babu yangu atasemaje sijui, nataka maji yaliyo hai. Chifu wa Kisafwa na Kinyakyusa atasemaje, mimi nataka maji yaliyo hai, nataka maji yaliyo hai, nataka maji yaliyo hai. Ukoo wangu utasemaje sielewi, nataka maji yaliyo hai. Ndugu zangu watakataa, mimi nataka maji yaliyo hai. Haleluya, haleluya. Alikubali hakukubali? Alikubali kunywa maji yaliyo hai? Hakukubali? Maamuzi magumu. Mababu walikosana, walikorofishana, lakini penye maji yaliyo hai akasema ugomvi wao ngoja niuweke pembeni. Kuna mambo napaswa yaweke pembeni upate maji yaliyo hai. Akasema nipe. Yesu akasema sasa kamwite mume wako. Akasema sina. Akasema wewe ni mkweli, unao hapa, hata yule uliyeko naye kule hujafunga naye ndoa. Akashtuka, sema yamekuwa haya tena, na mambo yaliyojificha unaweka peupe, umenijuaje? Yamkini wewe ni nabii. Akasema oh, umesema. Akasema ngoja sasa tuendelee na mazungumzo kidogo. Babu zetu wa Kisamaria walituambia habari za ibada, kwamba tuendage kufanya ibada mlimani ndiko Mungu eti anapatikana. Alafu babu wa Kiyahudi wakasema Yerusalemu kule ndiko Mungu anapatikana.
Mimi mchuna mabusu, unaniambiaje? Mimi Chabudoa, unaniambiaje? Mimi Pameti, unaniambiaje? Ibada inanihusu? Yesu akasema, sikia, kwa kuwa umepata maji yaliyo hai, saa inakuja nayo ipo ambayo waabuduo halisi, waabuduo halisi, waabuduo halisi, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho na anataka wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Tena akasema Mungu wa mbinguni anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Anawatafuta kina mama na kina baba wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta wachungaji wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu anakutafuta umwabudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakumwambia wewe ibada haikuhusu, hapana. Akasema saa ipo nayo inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, mwabudu.